Jambo na Vijambo. Jambo na Vijambo.
Habari saizi?
Salama mheshimiwa.
Sorry. Okay. Hello? Yes mkuu. Ya, nipo nao hapa sasa hivi ndio nafanya hiyo meeting ya chap chap. Yeah, chap chap meeting. Okay. Nafikiri tuko vyema eh? Najua nyinyi bado damu zenu ziko changa. Tunafanya mkutano huu mdogo wa dharura. Sikutaka kuchukua ukumbi, sikutaka kuchukua bar, sikutaka kuchukua anything here. Nyinyi ni ma DC mpya, si ndio? Mnajua maana ya DC? Hapana. Hamjui eh? Okay. Mimi nimeshakuwa DC mpaka nimekuwa juu ya DC. You know me? Nimekuwa DC Atlanta miaka 14. Nimekuwa DC Marekani. Ndio maana paka pale DC kuna sehemu panaitwa New York City na New York Hill. Sawa? Na Pentagon. Nimeshakuwa India. Sasa nimekuwa mkuu wa DC. DC maana yake ni documentary. Nimesemaje hapo?
Documentary.
Of course. Ile D peke yake inafanya ni Dar es Salaam. Ile D peke yake inakupa wewe cheo. Sawa na mama aliyeolewa kati hana mtoto akaja kuwa na mtoto, ameshaongezeka cheo, akapatikana C, control, documentary. Fanya vizuri ili mama akuone. Fanya vizuri ili mkuu akuone. Sijui mnanielewa? Mkifanya vizuri maana yake kama nyinyi ma DC kweli mkishirikiana, mkiacha mambo yenu ya kitoto, mkiacha mambo yenu ya umasikini, maana sisi tunateuana kutokana na hali zetu. Sasa msifanye vile viti vikakufanyia nyinyi mwekozane matumbo yenu. Hiyo don't do, I don't like this style. Mkuu hatokubali hilo jambo. Na alishasema if you confusing, I confuse more than you. Ukimchanganya atakuchanganya zaidi yako. Ukimtibua atakutibua. Nyinyi lazima muende na kasi yake. Yeye ni rais. Rais maana yake ni mchele. Mchele ambao ukiupika vizuri kwenye shughuli unajulikana kwamba huu wali na shughuli imefanyika. Utasikia tu bwana, tumekula mchele wandengelekwa kaita mbaa, maana yake wali, mchele huo. Yeye ndo akaitwa rais, ndio kitu cha mwisho. Hatukuona maji, kwani tungemuita mwarobaini kwamba yeye mchungu? Tumeita rais maana yake anapendwa. Na hata katika maulidi ukipikwa wali, kama utapika ugali, utasikia tu aman talaka rubwa fa huwa almajnuni. Hakuna mtu anayechukia ubabu, akili zake haziko sawa. Lakini hii ni rais. Nimesemaje hapo?
Rice.
Yes. Sasa rice inatazamika na mboga, na ndio mboga ya rice ni nyinyi ma DC. Nimesemaje hapo?
Madisi.
Of course. Nyinyi ma DC lazima muende vizuri. Sorry, wewe DC wa wapi?
Muweza.
Muweza, eh? Angalia Muweza. Muweza Tanga ni mji uliokuwa na baridi. Mji ambao hauhitaji vitu vingi vingi, sijui mafeni, IC. Muweza ni mji ambao umezungukwa na milima. Sawa? Muweza ndio yupo mtoto sijui FA yule. Yuko FA, yuko mtoto mweupe mwenye degree ya elimu. Anatakiwa ushirikiane naye. Ushirikiane naye DC wa Muweza. Sasa do that about DC wa Muweza. Kuna vitu vinatokea kule. Kuna majani ya chai, Muweza yapo, iliki. Iliki, sifa ya iliki, mtu anapotapika, ukichemsha iliki ukimnywa inakata, ipromote iliki. Ili mradi ile iliki unapoipromote dunia inaona. Tusije tukatumia kila siku dawa. Sio? Wachina wanaongoza kwa kufanya mazoezi, ndio maana waumwi malaria. Hiyo ndio kazi ya iliki. Abdalasini. Abdalasini lilikuwa ajili, huyu mtu alikuwa, shamba lilikuwa la mtu na baba yake. Baba anaitwa Abdala, mtoto anaitwa Yasini. Waliposhirikiana ukatokea ugomvi, walipokwenda mahakamani, hakimu akauliza shamba lile la nani? Watoto wakajibu kwa pamoja, Abdalasini. Ndio ikapatikana kilimo cha Abdalasini. Sijui. So huu ni ujumbe nakupa.
Na mpango mkakati. If you not do perfect, I told mkubwa atanilaumu. Mimi mwenyewe kocha nakitaka leo kesho. Lakini kwa sababu nimekuwa mkubwa na niwe mfano kwenu nyinyi. Wa wapi wewe?
Mimi Ngarambe.
Yes. Ngalambe. Ngalambe, Mkuranga, Sotere, Bingwa katikati hapa. Madaraja. Kuna sehemu napaita Utunge Mwage. Sasa hivi mbadilisha jina napaita hivi Utunge Mwage Banga Kwaru. Hii ni Mkuranga, wilaya ya Tambani, pale hakuna daraja pale. Pale mvua ikinyesha watu wanabebwa na madumu. Sasa fanya kazi, shirikiana na mbunge wako. Anaitwa nani mbunge wako? Yule yule, shirikiana naye. This time we do job. Don't do anything. You know me? Yeah. Na kule kwako nimeona kuna wafanyakazi, kuna kitu kinaitwa mafundi, kuna mafundi viatu. Mafundi viatu hawa lazima umaintain nao. Anapochukua uzi, anazingiriza kwenye kidole cha shahada. Anaingiza uzi, anaepusha mwenyewe, anakwepa kama anacheza karate ama game. Hapo ndio ilipozaliwa game. Unapoingiza uzi katika kiatu kinatoka upande wa pili, unapoinyonga unakuwa kama unacheza game ya nyoka. Hapa zile button huko unabonyeza, hapo unakaba. Sawa? Hii anapochoma, anaporudisha hivi, unapoingiza hapa, unapotoa, unavuta. Unampata kaboa. Unampata nani?
Kaboa.
Fundi viatu.
Sawa sawa.
Lazima umaintain hilo jambo. Sawa? Sister, wewe mwanamke mwenye bahati, ulikuwa Kisarawe, umeletwa Dar es Salaam. Sawa sawa? Nini hu?
Mchanga.
Mchanga eh? Wewe ndio kwako panaongeza kwa foleni. Wilaya inayoongoza kwa foleni ni Temeke. Sasa wewe make sure about that. Haya ni madini. Sikutaka kukupelekea ni baa mkagonge bia, lakini hamjui bia ni bia, chupa ya bia ni mchanga. Sasa make sure unapokwenda katika harakati zako za operation story can poor, we can shout this. Lazima uwe mkali. Katika hapa, katika haya unapata mbolea. Mbolea unapoiweka unapata neno mpunga. Mpunga utakutana na bibi ambaye anachoma vitumbua. Anapochoma vitumbua kuna kitu anatimia inaitwa asilimali. Asilimali ziko mbili. Kuna asilimali ya spoku zinakaa kwenye baskeli, iwe Phoenix, iwe nini Avon. Unakuja kupata chelewa. Anapogeuza kile kitumbua chake, sawa, anapojigeuza kitumbua chake unajaribu kumposti. Unapomposti ile picha unapoituma kwa yule bibi, inapokwenda nje ya nchi, wazungu wanajua, oh, kitumbua, kitumbua. Nyinyi kitumbua mmekitoa, kitumbua mmejiweka wenyewe kwenye peji zenu toka muapishwe. Nimeshasikia kwenye familia zenu huko, umeoda kiwanja, sijui una ugomvi naye yule tunakupeni viti. Cheo chako cha DC ni kiti chako. Ukitoka kwenye kiti, you not DC without chair. That use your table. Na aliyekuwa kwenye table ni rais, lazima wewe ukae kwenye kiti ili uzungumze na rais. Rais manake ni ubwabwa, mboga ndio nyinyi, vegetable, vegetarian. Mna summarize. Nimesemaje?
Tuna summarize.
Of course, lazima msummarize. Sorry, who that you?
Kigamboni.
Kigamboni. Pana mradi pale. Shughulikia mradi perfect. Angalia maji yale. Yale maji ya chumvi jaribu kuyapromote. Kuna watu wanatengeneza maji kwa kunyonya maji ya chumvi. Sijajua upande wako wa fedha upoje. So I will leave the salt, we can that way. Unaposema neno salt unaangalia kola, jasho, uzalishaji huo. Hata unapokuwa na mumeo, chumvi inapopungua kwenye mboga kidogo, penzi linakuwa tik tik. Yaani mume utampata anagubu. Make sure that's why. Ndio maana wakasema unapokuwa na mumeo wa ubani nyongo mkaliahini, lahaba na nyongo figo na mgongo. Kumkum ya habibi la tana mkijana mtu anampana mvivu wa kufahamu. Hii inaangalia na hii inaongeza sana mapenzi kwa sababu chumvi ndio ladha ya mapenzi. Sijui umeelewa? Inaposekana chumvi, hata papa bila chumvi papa haendi. Nguru bila chumvi haendi. Lakini utapata chumvi ukaenda Zanzibar unapata muogo kwa ndizi. Ndizi na chumvi ndio vinaumana. Kamata, kamata, kama chini, kamata, kamata. Chumvi, chumvi. Wacheza mpira wanakuwa na chumvi ndogo, ndio maana wakivunjika wanaungana. Sasa wewe uliokula chumvi kama John Bocco, kilichotokea juzi tarehe 3 mmekiona eh? Kwamba sio chumvi ilikuwa nyingi, lakini chumvi iliyokuwa nyingi walishindwa kucomparing na wale watoto wasiokuwa hawana chumvi. Walipokuja kupata chumvi wakawachumvisha hawa, wakafa moja bila. Hii ni chumvi ninaizungumzia. Sasa chumvi inaleta motisha. Damu ina nini? Bahari, mboga, kila kitu. Unapata kichumvi chumvi. Sasa ugonjwa wa kichumvi chumvi unapatikana na mchanga ukitembea pekupeku. Sawa? Tunakula kiapo. Najua mlisho hapa kwa mama huko. I sway by the moon and the star and the star and I sway. Hem, tuinue mikono juu tuape. Mimi DC
Mimi DC.
Nipo tayari kufanya kazi.
Nipo tayari kufanya kazi.
Kama kipindupindu kinakuja katika mtaa wangu kinianze mimi, alafu ndo wananchi wangu. Namaanisha mtatafuta dawa ili kuwapelekea wagonjwa wapate kupona.
Sawa mheshimiwa.
Kama itaingia njaa, mshahara wangu nitoe wote kwa kuwapa wananchi ili nionekane mchapakazi bora, kila mtu afanye lake mjini. Yaani mtatafuta option nyingine ya kupata vyakula, watu walime kila kitu chake.
Sawa mheshimiwa.
Tumeelewana? Mmekula kiapo hichi. Meeting is over.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.